Wacha nitumie fursa hii msikilizaji wangu kukaribisha katika sehemu ya 4 mwendelezo wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kidole Hakitiwi Asali. Hapana, ni asali ndo ambayo haitiwi kidole. Iliyotungwa na mtaalamu Edgar Mbogo, ikiwa inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tulikuwa tumeishia pale ambapo nyumbani kwa kina Radhia alikuwa ametimba Siwema na kuanza kuzua varangati na kumsema vibaya sana Radhia. Siwema, mbona unaongea na mdogo wako kama vile unaongea na adui yako? Isitoshe wewe kijana rafiki wa Mo ambaye amejitolea tu kumfadhili masomo yake akifika chuo. Anafafanua mama yake na Radhia na kumfanya Siwema ashushe pumzi. Ni kweli alipoa kwa kugundua kwamba yule kijana Barozi sio mpenzi wa Radhia, maana katika vitu ambavyo vilikuwa vinamuuma Siwema ni kuona mdogo wake huyo amepata mwanaume kama yule ambaye anavutia kila mwanamke. Maana hata yeye licha ya kuwa na mume mmoja na mchepuko, lakini bado alitamani kuwa na kijana yule. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 3 msimu wa kwanza wa simulizi ya Asali Haitiwi Kidole. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Director ni kutoka hapa Simulizi Mix, ni kwenye mabaki kujuza nini kiliendelea katika simulizi. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, WhatsApp nambari 0677062012, Android application SMX app huko na kunaipata ki VIP mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli. Kidole. Hapana, asali haitiwi kidole. Sio mwana wenzake wanatabasamu kidogo. Kumbe sio mpenzi wake. Hata mimi nilikuwa nataka kushangaa. Ilimchomoka Siwema hiyo, akaonekana kupata uafadhali kwa kusikia hivyo. Ilimuuma sana Radhia kwa kuona kuwa dada yake na ndugu zake wanafurahi kwa yeye kutokuwa mpenzi wa Edgar. Radhia anashindwa kuongea kitu chochote kile, anahisi machozi akiwa anaanza kumbubujika. Lakini wakati huo simu ya Radhia mkononi mwake inaanza kuita. Moyoni mwake anapata afueni kwa kuona Edgar amepiga simu wakati anamhitaji sana. Maana ndiye mtu ambaye anaweza kumpatia faraja kwa muda huu. Radhia hajisumbui kutazama simu yake, maana Edgar pekee ndiye mtu ambaye anayempigia simu au kumtumia ujumbe. Badala yake anaipokea moja kwa moja kwa kiinuka na kuingia ndani. Asalamu alaykum. Anasalimia Radhia kwa sauti ya utulivu yenye kuficha huzuni aliyokuwa nayo, huku anaendelea kutembea kuelekea chumbani kwake. Baba yake hakuwepo sebuleni, midai hupenda kukaa uwani na kujisomea kitabu cha riwaya za Edgar Mbogo. Oh, mambo Radhia. Siamini kama umepokea simu yangu. Kitambo sana sijakupigia kujulia hali. Radhia anaisikia sauti ya kiume iliyochangamka toka upande wa pili wa simu. Anaguna Radhia huku anatoa simu sikioni na kutazama jina la mpigaji. Radhia anajikuta akiwa anatoa macho kwa mshangao huku anarudisha simu sikioni. Salama, habari. Anaitikia Radhia kwa sauti yenye tahadhari huku akiwa anajiuliza sababu ya mtio kupiga simu ni nini. Usalama utoke wapi? Yaani sikukuu hii imenifanya nikukumbuke sana ise. Ilisikika sauti ya mwanaume huyo mwenye rafudhi ya watu wa kisiwa hiki cha Zanzibar. Huyu alikuwa ni Bwana Idi Kiparago, mume wa zamani wa Radhia ambaye uongeaji wake wa kuchangamka ulimshangaza Radhia, maana ukiachilia kuto kuwasiliana naye toka siku alipokuwa amepewa talaka, ila pia walishakutana mara kadhaa njiani, na hata yeye mwenyewe alipokuwa amemsalimia Idi hakuwahi kabisa kuitikia salamu yake. Inamshangaza kidogo Radhia ambaye hajaelewa cha kupigiwa simu hii ni nini na mume wake huyo wa zamani. Anasemaje dadangu wa jambo? Anauliza Radhia akimaanisha kwamba mke mkubwa wa mume wake wa zamani. Yeye mzima tu, sema ujauzito wake wa safari hii umemjia vibaya kidogo. Alisikika Idi akiwa anaongea kwa uchangamfu sana. Hii ni taarifa mpya kwa Radhia ambaye anakumbuka tatizo lake la kuto kushika ujauzito, anakosa amani kidogo lakini anajikaza. Oh, mpe hongera zake. Anaongea Radhia kwa sauti ya uchangamfu kama vile hakuwa anahisi chochote kile moyoni mwake. Naanzaje kumwambia wakati sitaki ajue kama tumewasiliana? Alisema Idi huku akiwa anacheka kidogo. Hapo Radhia anacheka kicheko cha mguno, maana anashangazwa na maneno ya mume wake wa zamani ambaye mpaka sasa hivi hajajua lengo la kumpigia simu ni nini. Kwa nini sasa? Kwa nini dhambi kusalimiana na wakati anajua kwamba umeshanipa talaka tena tatu kabisa? Anauliza Radhia kwa sauti ya uchangamfu huku bado akiwa amesimama sebuleni. Hapo kinafuata kicheko cha kibwege tu kutoka upande wa pili wa simu. Si unajua anafahamu jinsi ulivyo mzuri bana. Unadhani kwamba atashindwa kuwa na wivu? Mimi mwenyewe nimeshindwa kuvumilia mpaka nimeamua nikupigie simu. Alisema Idi na kumshangaza Radhia ambaye sasa alikuwa ameanza kuhisi kitu. Lakini kabla hajaongea chochote kile Idi akamwambia, "Asa inakuwaje? Baadaye si unaweza kuja sehemu tuongee kidogo?" Anauliza Idi kwa sauti ya utulivu ya kubembeleza. Radhia anatikisa kichwa kwa masikitiko sana huku akiwa anacheka tabasamu pana la ushindi. Maana alishahisi mume wake wa zamani anahitaji nini kwake. Ukweli ni kwamba licha ya kwamba alikuwa anahitaji mtu wa kumbembeleza na pia alikuwa na hamu ya dudu, kitu ambacho sio tu kukaa kwa mwaka bila kupata, ila pia hakuwahi kuipata kisawasawa, lakini sio kwa mume wake huyo wa zamani. Hapana Idi, hatuwezi kuonana. Labda kama una maongezi ni kupigie uongee tu, nina salio la kutosha hapa. Anajibu Radhia kwa sauti tulivu yenye uchangamfu.
Hapo Idi anacheka kidogo. Ana wewe inakuwa kama mtoto. Maongezi gani ya kwenye simu? Hebu fanya basi baadaye tuonane bwana. Anasema Idi na kuweka wazi alichokuwa anahitaji. Ilimfanya Radhia atikise kichwa kwa masikitiko huku sura yake akionyesha kuchukia, lakini alijikaza kidogo. Baadaye kuna sehemu naenda, sitaweza kuonana na wewe. Alijibu Radhia kwa sauti tulivu ya chini akizuia hasira zake. Hapo ni kama Idi haamini anachoambiwa. Unaenda wapi bwana? Hebu tukutane tukumbushane jambo bwana, eh? Mwenzio nimekumbuka sana mambo yako. Alisema Idi kwa sauti ya kubembeleza. Mpuzi huyu, ana mambo gani ya kufanya na mimi? Anawaza Radhia kwa hasira na kushindwa kutamka neno kwa Idi ambalo lingemchukiza sana. Nalo ni kwamba Idi hakuwa na chochote kile kitandani. Maana hata alipokumbuka wakati anamchumbia akiwa katika harakati za kwenda Dar es Salaam kujiendeleza kimasomo kwa ushawishi wa rafiki zake ambao kwa sasa hivi wapo huko, ndipo alipokuwa ameshtuka akiletewa barua ya posa toka kijana ambaye alishawahi kumkataa kimapenzi, naye akawa ameapa kumpata tu kwa namna yote ile. Hata baada ya kuingia kwenye ndoa na kushuhudia kinachofanyika kitandani na mwanaume huyu ambaye alimharibia mpango wa kwenda kujiendeleza kimasomo, ilibidi azoe na kuona kwamba ndivyo mambo jinsi yalivyo. Japo alishawahi kusikia kuwa mwanamke waga anafurahia tendo la ndoa na kukata kiu yake, kitu ambacho kwake hakuwahi kabisa kukishuhudia. Ukweli hata leo hii anavyopigiwa simu na Idi akimtaka kuenda kukumbushia enzi za ndoa yao, inazidi kumchukiza Radhia ambaye kama ungemwona tu ungegundua kwamba alikuwa amekasirishwa na maongezi yale. Maana Radhia alitafsiri kwamba ile ni dharau kubwa sana kutoka kwa Idi ambaye amemwona kwamba yeye hafai kuwa mke na kumpa talaka, ila anafaa kuwa mchepuko, na hata akisema mpatie kitumbua angeishia kumwacha na mzake tu. Radhia alijikaza asitukane wala kuongea neno baya, lakini anaamua kuondoa usumbufu. Ni kweli siwezi kuja sehemu yoyote ile, naenda kukutana na mpenzi wangu, alisema Radhia akijua kwamba Idi angeacha dharau zake. Mpuzi kweli wewe. Mwanamke anayejiheshimu anaweza kutamka upuzi kama huo? Eti naenda kuonana na mpenzi wangu bila taibu, alisema Idi kwa sauti yenye hasira sana. Idi ya kuishia hapo. Wewe ni mwanaume anataka kunioa, alisema Radhia akijua fika kwamba anadanganya, lakini haikusaidia kitu. Kwa hiyo siku hizi umeanza ukahaba, si ndio? Umeacha kabisa kujiheshimu, sio? Unawezaje kutembea na mwanaume ambaye unawaka kabisa kwamba atakuoa, eh? Unanitia aibu sana. Nasema jitahidi tuonane, haiwezekani uwe na tabia za hovyo kama hizo, na nitakuja kwa babako kumweleza, alisema Idi kwa sauti ya ukali akionekanika kuchukia kweli kweli. Ilizidi kumshangaza Radhia ambaye sasa alikuwa ameacha kukasirika na kushangaa matusi aliyokuwa anashushiwa. Samahani Idi, unaongea hivyo kama nani wangu labda? Au umesahau kwamba mimi na wewe tulishatalikiana? Kwa hiyo nani wewe mchepuko wako kuliko mimi kuwa na mume wangu, si ndio? Anauliza Radhia kwa sauti tulivu ya taratibu kabisa. Hapo ni kama Idi alikosa jibu wala swali japo hakukaa kimya. Mimi na wewe bado tujamalizana. Na huwezi kuolewa na mwanaume mwingine yote ule, ingali mimi nipo hai. Alisema Idi kwa sauti yenye hasira. Ilimshangaza sana Radhia ambaye haelewi chanzo ni nini mpaka haya yote yatokee leo. Radhia akaona ni vyema akamaliza mjadala. Idi, naomba siku nyingine usinipigie simu kama hauna la maana la kuongea na mimi. Kumbuka mimi sio mkeo na wala hatuna cha pamoja. Hatujazaa wala hatujajenga pamoja. Niliondoka kwa nguo zangu tu, hunidai sikudai. Alisema Radhia na kukata simu, kisha akawa ameingia chumbani kwake na kujiweka sawa, maana uso wake ulikuwa na huzuni kiasi. Lakini akiwa anajiweka sawa, mara kama amesikia simu yake inaita tena. Mwanzo alijua ni Idi, lakini akawa amekumbuka kuitazama ili kuona jina la mpigaji asije kufanya kosa kama la mwanzo. Ah, afadhali amepiga. Alijisemea Radhia huku anacheka tabasamu pana la furaha ni mara baada ya kuona jina la mpigaji. Radhia anapokea simu haraka. Asalamu alaykum Edgar. Anasalimia Radhia kwa sauti nyororo yenye kusikika vizuri kabisa na kuleta utamu masikioni mwa msikilizaji, hasa akiwa ni mwanaume. Alaikum salam bi Radhia, habari za toka jana? Anasalimia mwanaume mwenye sauti nzito kutoka upande wa pili wa simu. Radhia anajikuta akiwa anapata radha fulani hivi moyoni mwake kiasi cha kuendelea kutabasamu karibia kuchekelea. Nashukuru Mungu nipo salama, sijui hapo wajionaje na hali yako? Anajibu Radhia, kwa sasa hivi najisi afadhali, maana nilikuwa na hofu juu yenu. Au kunipigia simu kunijulisha kama umefika nyumbani, alisema Edgar ambaye daima huongea taratibu kwa ile sauti yake nzito. Sio kwa Radhia alijihisi raha zaidi. Niliogopa kupigia nije kugombanisha na mpenzi wako. Sio kwamba alikuwa na maana hiyo, ila ukweli ni kwamba Radhia alimchokoza makusudi Edgar kuona kama atazungumzia mapenzi kuhusu yeye au vipi. Lakini badala yake akamsikia Edgar akiwa anacheka. Ni wazi kabisa alichukulia kama utani tu. Nilishakwambia kwamba ondoa kabisa wasiwasi juu yangu. Hata kama ningelikuwa na mke lazima ningejua kuhusu nyie. Maana nyie ni familia yangu hapa Unguja, alisema Edgar. Lakini sijajua kwa nini Radhia hakupenda hiyo kauli. Radhia alikuwa anahisi kwamba ile Ilikuwa ni mbinu ya kukwepa tu, na kwamba Edgar alikuwa na mwanamke wake, hivyo naye akaamua kumtega kwa swali. Kwa hiyo leo unafanya wapi mazoezi? Aliuliza Radhia, likiwa ni swali lenye mtego ambao hakujua ongeza kitu muhimu sana kwake. Vipi, unataka kuja kufanya mazoezi na mimi? Mbona unauliza? Anauliza Edgar kwa sauti yenye utani hivi. Nitaka tuonane, kuna kitu nataka nikwambie. Radhia aliongea bila hata kutegemea. Hauwezi kuongea kwenye simu, maana nakumbuka leo unatoka na kina Muksini, au sivyo? Akauliza Edgar. Hapo Radhia anawaza kidogo, maana akiwaambia kina Muksini kwamba anaenda kwa Edgar lazima wangemshangaa, kwa sababu wanajua Edgar alishawapa fedha ya kwenda kutembea peke yao. Ni vyema tukikutana, nitatoka nao lakini tutaweza kuonana, alisema Radhia, mpaka yeye mwenyewe akawa anajishangaa, maana hakutegemea kuongea kama hivi, na hata akikubaliwa ataenda kuongea nini na Edgar. Sawa, njoni, mimi nitafanya mazoezi hapa nyumbani. Mnaweza kuchukua taksi, nitalipia mkifika, nitakuwa nimeacha maagizo getini. Alisema Edgar, na hapo Radhia akawa amejikuta na tabasamu moja pana sana la furaha. Utadhani ni kweli alipangilia kwenda kukutana na Edgar au alikuwa ana kitu cha kumweleza kijana huyo. Sawa, nitakuja maana nina ujumbe muhimu sana kutoka mama na baba, alisema Radhia. Utazania kwamba ni kweli alikuwa na ujumbe muhimu. Waliongea mawili matatu kabla ya kuagana na kukata simu, huku Radhia akiwa anabakia ameduaa tu kwa sekunde kadhaa, anawaza kila alichokuwa amekifanya, kama ni sahihi au la, na kama ataenda kwa Edgar atamwambia nini yule kijana. Maana lengo lilikuwa ni kubaini tu kama atakuwa na mwanamke naye leo au la, japo angependa kuwa na Edgar lakini sio kwa kile alichokuwa amedanganya. Radhia alitazama mfuko wenye nguo zake mpya, akatabasamu na kusogelea, kisha kama ametoa lile gauni jipya lilokuwa limebakia na chupi moja hivi pamoja na sidilia, akaishika chupi na kuitazama kwa sekunde kadhaa na kujikuta akiwa anatabasamu. Sijui alijuaje kama inanitosha, alisema Radhia huku akiwa anaweka nguo kitandani. Akachukua 4,000 na kutoka nje ya chumba, akionekana wazi kuna kitu anaenda kununua. Nje ya nyumba hii ya mzee Abeid palikuwa pana maongezi ya kawaida tu, kila mmoja alikuwa mwenye furaha sana na mazungumzo yalikuwa ni kuhusu tamasha la muziki wa taarabu ambalo lingefanyika Bwawani Hotel. Mimi nitaenda na rafiki yangu Amina, alisema Siwema, ambaye katika ujaji wake hapa kwa wazazi wake haikuwa kwa ajili ya kuja kumchukua binti yake, ila ilikuwa ni issue ya kuja kumsimanga Radhia. Ila Radhia anatokea tu, Siwema kaongea. Yaani ingelikuwa mume wangu ingelikuwa safi sana, maana raha za taarabu nyie uende na mumeo, alisema Siwema, na Mariam akamedakia na mume mwenyewe hawa kwako basi. Hapo hakuna ambaye hakujua kwamba naye Simango ni Radhia ambaye alishuka ngazi na kwenda kuvaa ndala, lakini mama yake akajitutumua. Radhia, umepata taarifa ya taarabu? Aliuliza mama Radhia, na hapo Radhia akamekumbuka kwamba jana aliwasikia wale wake wa viongozi wakiwa wanazungumzia kuhusu taarabu. Nimesikia, lakini sijui kama nitaenda. Kwani utaniruhusu? Aliuliza Radhia, ambaye kiukweli hakuwa na wazo wala uwezo wa kuhudhuria kwenye tamasha hilo ambalo gharama zake zilikuwa ni kubwa kidogo. Maana ukiachilia tiketi za kawaida kabisa ambazo muhusika angebakia anacheza mziki tu bila kuwa na sehemu maalum ya kukaa, hiyo kiingilio ilikuwa ni shilingi 50,000. Ile pia kulikuwa na VIP B ambayo ilikuwa na meza chache, kila meza ikiwa na viti vinne, ambapo muhusika angeandaliwa juisi moja, chupa 4 za bia na chupa moja ya maji na kitafuno chochote kile kama ni karanga au mahindi ya kukaanga, yani popcorn. Hii ungelipia 100,000. Lakini pia kulikuwa na VIP A ambayo inalipwa 150,000, na hii ni kama VIP B lakini meza moja inakuwa na viti viwili tu, na juu ya meza kingeongezeka chakula kizuri cha mchanganyiko, yani chips, nyama choma au kuku hivi. Pia kungelikuwa kuna vikorombwezo vingi tu kadha wa kadha, ila vinywaji ni kama VIP B. Mamdogo anasema kila mtu ana uwezo wa kwenda bwawani. Yaani mchanganyiko ni 50,000, VIP ni 100,000 kwa 150,000, alisema Siwema, akimaanisha kwamba Radhia hakuwa na uwezo wa kwenda kwenye muziki wa taarabu. Radhia kuongea kitu zaidi ya kuondoka zake tu kuelekea dukani ambako hakukaa sana, akarudi akiwa ameficha udi kwenye nguo yake hivi. Ni wazi yalikuwa ni maandalizi ya kwenda kumtembelea Edgar. Radhia alipofika nyumbani kuta dada ameondoka, lakini alimwacha mtoto wake, ikiwa na maana na leo asingeshinda nyumbani. Naam, sema yep. Ni mida hii tupo Michenzani msikilizaji, kwenye nyumba ya familia anayoishi Bwana Kiparago, ikiwa ni nyumba ya babake mzazi ambaye kwa sasa hivi amehamia Fumba. Midaidi alikuwa sebleni, maana bado hakuwa na mpango wa kwenda dukani ambako alipanga kuanza kwenda kesho, maana siku hii ingekuwa imeshaingia siku ya 4 tayari. Alishakaa siku 3 bila hata kufanya biashara. Na ukichukua biashara inakuwa na msimu ni pale tu unapokuwa umeingia mzigo mpya au wanapokuwa wamekuja watu kutoka bara, ndio vifaa hivi vya matumizi ya nyumbani vinavyokuwa vinahusisha umeme vinapokuwa vinanunuliwa kwa wingi sana.
Mkubwa bado alikuwa chumbani amejipumzisha kitandani anatuma na kupokea ujumbe akiwa anawasiliana na mtu anayeitwa Aziza, ambaye licha ya kuwa na jina la kike lakini alikuwa anaongea kama mwanaume. Jitahidi ule vizuri mke wangu, ili mtoto azaliwe na nguvu. Ulisema ujumbe ambao mke wa Idi alikuwa anausoma mke mkubwa wa Idi ambaye jina lake Harisa anaitwa Ashura. Ashura alitabasamu kidogo kisha akawa anaanza kuandika ujumbe. Chakula na kula vizuri tu, lakini wewe jitahidi ule, maana usiku wa leo nataka uni sana mtoto aongezeke uzito. Kisha kama tuma kwenda kwa Aziza ambaye tunafahamu kwamba ni kijana Shabani Usi. Wakati mke wake Ashura akiwa yuko chumbani anawasiliana na baba wa mtoto wake mtarajiwa, Bwana Idi Kiparago alikuwa sebuleni macho kwenye television. Lakini mawazo yake yote yalikuwa hapo kwa mke wake wa zamani, yani Radhia, ambaye kiukweli ukiachilia tatizo lake la kuto kushika ujauzito, ila ni mwanamke mzuri sana. Kuanzia sura, umbo, rangi ya mwili, sauti na tabia yake pia zilikuwa ni njema. Ukweli Idi anajikuta akiwa anakosa jibu pale alipokuwa anajiuliza ni kitu gani kimfanya amwache mke wake huyo na kushindwa kuvumilia tu kwa muda ili aone kama atashika ujauzito. Maana hata mke wake mkubwa yani Ashura alichelewa kushika ujauzito. Akichukua miaka 3 mpaka kuja kushika mimba ya kwanza. Nilifanya haraka sana na mbaya zaidi nilimpata talaka 3. Alijiwazia Idi huku mara kwa mara akiwa anamuona mke wake mdogo akiwa anakatiza sebuleni na kuingia chumbani au jikoni. Sijui yule ameipata wapi. Yaani ananikatalia utazani kwamba hajawahi kuwa mke wangu. Aliwaza Idi ambaye kiukweli ana tabia kulazimisha kupata kile anachokuwa anakihitaji. Siwezi kukubali. Lazima nimpate huyu mwanamke hata kama yupo na nani. Mimi sijawahi kushindwa hata siku moja. Anajisemea Idi huku macho yake yakiwa hapo kwenye TV. Na wakati huo anasikia simu yake ikiita. Alipotizama akaona jina la mpigaji ni shemeji Aziza. Akaipokea mara moja. Asalamu alaykum shemeji. Alisalimia Idi kwa sauti ya uchangamfu sana. Alaikum salam shemeji. Vipi hali? Alijibu mwanamke kutoka upande wa pili wa simu. Huku salama kabisa, sijui kwa kwenu. Akasema Idi kwa sauti ile ya uchangamfu. Hapo ndipo alikuwa anasubiriwa. Huku ni kwema ila sio sana. Toka jana najisikia kahoma homa kidogo hivi. Hivyo naomba Ashura aje mara moja hapa anitazame leo na kesho, japo na hali yake ndio hivyo jinsi alivyo. Alisema Aziza, yani dada yake na Ashura, huyu mke mkubwa wa Idi Kiparago. Hii ni kama ilimfanya Idi aone ameokota tende chini ya mwarobaini. Maana ile nafasi ya kuto kuwepo kwa bi mkubwa angeitumia kumsaka Radhia. Ikiwezekana leo apate kitumbua cha Radhia, mwanamke ambaye toka amone jana usiku kwenye TV ni kama amemchanganya akili sana na kujiona kwamba amefanya kosa kubwa sana kumwacha mwanamke huyu. Hakuna tatizo shemeji, ngoja basi nimwambie ajiandae, si unajua hali yake, inabidi atoke mapema ili aje taratibu. Alisema Idi akionyesha furaha hali ya juu sana kabla ya kukata simu na kwenda chumbani kwa mke wake mkubwa kumuelezea juu ya safari ya kwenda kwa dada yake. Jiandae haraka basi, nikakuacha hapo kituoni, alisema Idi huku na yeye akiwa anaelekea bafuni kuoga ili amsindikize stendi mke wake ambaye hakujua kwamba anampeleka kanyanduliwa na mwanaume mwingine, mwanaume ambaye yeye alimnyang'anya tonge mdomoni. Alichojali yeye ni kwamba sasa anaelekea Jang'ombe ambako atamsaka Radhia ambaye aliamini kwamba akikutana naye hawezi kumkatalia kama alivyomkatalia kwenye simu. Ni kweli Idi waga na tabia kulazimisha kupata vitu vizuri. Mfano ni wakati anamchumbia Ashura, yaani mke wake mkubwa. Tayari Ashura alikuwa na mpenzi wake Shabani. Wakati huo wote wakiwa wanakaa michenzani kwa wazazi wao, ingawa Shabani na Idi ambao walikuwa wanafahamiana na kuwa watu wa karibu sana japo sio marafiki. Kila mmoja tayari alikuwa ameshaanza biashara zake. Wakati Idi anauza duka la kaka yake la vifaa vilivyotumika kutoka nje ya nchi ambayo anaifanya mpaka hii leo, akimsaidia kaka yake ambaye anaishi Tanzania bara akiwa askari wa jeshi la polisi. Shabani yeye alikuwa anauza baiskeli zilizotumika kutoka nje, ikiwa ni biashara yake binafsi, na ndiye aliyekuwa mpenzi wa Ashura ambaye walipanga kuoana. Japokuwa kila mara walikuwa wakikutana na vikwazo vya hapa na pale, licha ya penzi lao kuwa ni asiri kubwa sana kwa wazazi wao. Maonyo na makatazo mengi ambayo yalikuwa yanatokana na wazazi wa Ashura kubaini penzi la siri la wawili hao, ambao kiukweli hawakujua nani ambaye anafikisha taarifa za penzi lao. Lakini haikuwa hivyo pekee, pia akawa ameanza kusikia taarifa ya habari mbaya za Ashura kwamba ni malaya na ana wanaume wengine wengi zaidi yake, kitu ambacho mwanzo kilianza kumuuma sana Shabani. Ikabakia kidogo tu amwache mpenzi wake, lakini baada ya kukaa chini na kuelezana ukweli, wakajadiliana kupatana vizuri na penzi lao likaendelea. Na hapo ndipo Shabani alipoamua kuweka wazi nia yake ya kumchumbia Ashura, jambo ambalo aliwashirikisha baadhi ya watu. Lakini kitu ambacho Shabani hakukijua ni kwamba Idi alikuwa anammezea mate Ashura toka muda mrefu sana, na alipanga mchukue kutoka kwake, yani Shabani, na kumuoa kabisa, na yeye ndiye alikuwa ni chanzo cha kubainika kwa penzi lao la siri. Shabani na Idi wakiwa na maduka yaliyokaribiana, Idi mara kwa mara alikuwa anaweza kumwona Ashura akiwa anatembelea dukani kwa Shabani, Wakiongea na kucheka kwa furaha sana, huku wakipanga mipango yao kukutana baadaye, au wakati mwingine wakiwa wanakumbushana mpango wao wa kuishi pamoja kama mke na mume. Hakika ilimuuma sana Idi, ambaye kikawaida alizania anampenda sana Ashura na kwamba yeye ndio mwanaume pekee anayestahili kuishi na Ashura. Ila hakujua kwamba ni wivu na roho mbaya tu ndivyo vinavyomsumbua, kwa maana hakutaka kuona wenzake wakiwa wanaendelea kupendana au wakiwa wanafanikiwa kuishi pamoja. Hata Idi alipokuwa amesikia habari za Shabani kutaka kumchumbia Ashura, kaona anaweza kumkosa Ashura, hivyo akaamua kuingia vitani moja kwa moja kuhakikisha kwamba anamchukua Ashura mazima. Mwacha jidai atajua mimi ni nani, alijisemea Idi, ambaye mara kwa mara alikuwa akitazama kwa jicho la chuki sana wawili hao, hasa wanapokuwa pamoja pale dukani, ambayo ndio ilikuwa ni sehemu yao ya makutano. Siku chache baadaye Ashura aliitwa na kusomewa barua ya uchumba, barua ambayo mwanzo alizania kwamba imetoka kwa Shabani, lakini alishangaa sana alipogundua kwamba imetoka kwa Idi Kiparago. Ashura alijaribu kufafanua kwa wazazi wake juu ya mwanaume ambaye yupo mbioni kuja kuleta barua ya posa, yani mpenzi wake Shabani, jambo ambalo lilipingwa vibaya sana na wazazi wa Ashura, hasa babake ambaye alisema kwamba ana sababu mbili za kumwozesha kwa Idi. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kitendo cha Ashura na Shabani kuwa na mahusiano ya siri, kitendo ambacho kilitafsiriwa kwamba ni uhuni na ukosefu wa maadili. Sababu ya pili ni ukaribu wa babake na Ashura na babake na Idi. Ashura baada ya kushindwa kuwashawishi wazazi wake, akaenda moja kwa moja kwa Shabani na kumueleza juu ya swala hili ambalo lilimchanganya sana Shabani, ambaye aliwaeleza marafiki zake wa karibu akiwaomba ushauri. Ushauri aliopata Shabani ni kwamba aenda kaongee na Idi, amueleze ukweli juu ya mahusiano yake na Ashura na kwamba ni yao ni kuoana. Na Shabani akiwa anaamini kwamba Idi hakuwa na mpango wa kumchumbia Ashura na kwamba ni amri ya wazazi au pengine hakujua kwamba yeye na Ashura ni wapenzi, akaenda kwa Idi. Ukweli ni kwamba maongezi ya Idi na Shabani hayakuwa na mafanikio, maana zaidi yalimwacha Shabani akiwa ameumia roho ikiwa inamuuma vibaya sana. Ukweli mimi sikutaka kumuoa Ashura, ila wazazi wamesema kwa kuwa wazazi wa Ashura na Ashura mwenyewe ndo wametaka nioe, basi mimi sikuwa na ujanja wote, imenibidi nimuoe tu, alijibu Idi. Hilo ni jibu la uongo ambalo lilimfanya Shabani amchukie sana Ashura kwa kumuona msaliti mkubwa sana, kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye anataka kuolewa na Idi. Ashura alishangaa kuona Shabani amemkatia mawasiliano ghafla. Hata alipokuwa amefika dukani kumtembelea ili waongee na kujua sababu, hakumkuta kijana zaidi, angekuta tu ujumbe. Amesema usimtafute, endelea mipango yako ya ndoa. Hakika ilimuuma sana Ashura ambaye siku tatu kabla ya kufunga ndoa na Idi ndio akapata taarifa kwamba Shabani ameuza duka lake kwa jumla na kuelekea Afrika ya Kusini, na sababu za kufanya hivyo ni kwamba yeye Ashura amemsaliti na kutamka kinywa chake kuwa anataka kuolewa na Idi. Ashura kukaa kimya akaanza kufuatilia kwa nini Shabani aseme maneno hayo kama yale, wakati yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa amemshauri akaongee na Idi ambaye hakumletea majibu ya mazungumzo na Idi. Lakini miezi miwili baada ya kuolewa, Ashura kama amepata jibu la swali lake kwamba ni Idi ndiye alikuwa ameeleza Shabani kuhusu uongo huo wa kwamba yeye Ashura ndiye alikuwa amesema kwamba anataka kuolewa na Idi. Ashura akaenda kumuuliza dada yake ambaye kipindi hicho alikuwa ameshaolewa kule Magomeni, kwani ulikuwa hujui kwamba Idi ndiye analeta umbea nyumbani kwamba unatembea na Shabani? Akauliza Aziza ambaye ni dada wa Ashura. Hakika ilimuuma sana Ashura ambaye alitamani kumfanya Idi ajutie kile alichokuwa amekifanya, hata ikafikia hatua ya kumuuliza mume wake, hivi Idi, ni kweli kabisa unafurahia ndoa yetu wakati unajua kabisa umenifitinisha na mpenzi wangu? Aliuliza Ashura siku moja ambayo alikuwa na kaugomvi kidogo hivi. Mpuzi sana. Unazungumzia mpenzi au mzinifu mwenzio? Si ushukuru kwa kuwa nilikutoa aibu ya kuzini bila ndoa, alisema Idi kwa sauti yenye majigambo na dharau kweli kweli. Basi sawa, unaambia maisha yakaendelea, siku zikasonga, mwaka ulikatika. Tibu Ashura kama ameanza kumzoea Idi kama mume wake ambaye alimpa haki zote kama mume. Japo kiukweli moyoni mwake hakuwahi kumpenda toka moyoni. Yaani kama alivyokuwa anampenda Shabani ambaye hakuwahi kuacha kumwazia kutokana na sababu kuu mbili. Moja, alijua fika kwamba Shabani huko aliko anamchukulia yeye kuwa ni msaliti mkubwa, maana alikuwa anajua kwamba yeye Ashura ndiye aliyekuwa amependa kuolewa na Idi. Kwa vyovyote vile lazima Shabani aliumia sana. Hivyo na yeye pia alikuwa anahitaji kujisafisha kwa kumueleza ukweli. Pili ilikuwa ni kukosa kile ambacho Shabani alikuwa anampatia, nikimaanisha kwenye tendo la ndoa, ambalo kiukweli kulikuwa kuna utofauti mkubwa kati ya Shabani na Idi. Wakati Shabani alikuwa anaingia naye chumbani, wangetumia masaa 3 hadi 4 ambayo wangenyanduana mara kadhaa, huku kila mzunguko kwa uchache ungetumia japo dakika 20 hadi 30 hivi na kumfanya arudi nyumbani ameridhika na roho yake. Wakati toka ameolewa na Idi hakuna siku waliifikisha japo dakika 10. Akijitahidi sana ni dakika 5 tu, na akishuka hapo mpaka baada ya wiki moja au mbili. Japo ilimpa wakati mgumu wa Ashura mara kwa mara akibakia na mzake, lakini alishindwa kumueleza mume wake kwamba hamridhishi. Akichelea kuonekanika kahaba, Ukichukulia ya kwamba wanaume wengi waga hawakubali ukweli inapokuja swala la uwezo wa kitandani. Na mwaka wa pili kwa katika Ashura hakuweza kumuona wala kumsikia Shabani, japo alikuwa na hamu ya kumuona Shabani, lakini akajikuta akiwa anaanza kuizoea hali ile na kuamua kuwa mvumilivu tu. Mwishoni mwa mwaka wa tatu kuna mambo mawili ambayo yalitokea. Moja ni kwamba ndugu na jamaa upande wa mwanaume walikuwa wameanza kumshutumu Ashura kwamba ashiki ujauzito kwa makusudi kwa sababu hakuwa anampenda kijana wao. Shutuma zile ziliungwa mkono na Idi mwenyewe na kusababisha ugomvi mkubwa sana. Hata siku moja Idi akamerudi nyumbani na kumweleza Ashura kwamba kama hatoshika mimba miezi mitatu mbele basi ataoa mke wa pili. Hivi umewahi kuulizia mimba inawekwaje? Mtu mmoja ananigusa mara mbili kwa mwezi tu, na hizo mara mbili zenyewe siri yangu ni uvumilivu tu, alisema Ashura ambaye hakupewa nafasi ya kumalizia. Maana Idi alimzibua mke wake kofi la usoni na kuanza kumpiga kipigo kikali sana mke wake. Ambazi yake alikuwa amehamia Donge, ambaye baada ya kuona kipigo kimezidi Ashura akatafuta nafasi ya kuchoropoka na kukimbilia kwa dada yake Aziza, anaishi Magomeni. Magomeni hii ni ya Unguja, msikilizaji. Ilikuwa ni mida ya saa 2 usiku, mida ambayo Ashura alikuwa amefika kwa dada yake Magomeni, ambapo alimkuta dada yake akiwa na watoto pekee. Mume wake alikuwa ni mvuvi, mida hii alikuwa zake huko ameenda pwani. Ashura akamsimulia dada yake kila kitu kama kilivyotokea, na Aziza hakuwa na la kufanya wala hata kumsaidia, maana ni mke wa mtu. Basi pumzika hapa, ila kesho itabidi uende kwa mumeo, asije kunishtaki mimi. Hata hivyo, nusu saa baadaye Idi alikuja kwa Aziza kuhakikisha kama kweli mke wake yupo pale. Naye pia alimwelekeza shemeji yake kwamba Ashura anatumia dawa za kuzuia mimba ili asimzalie. Hivyo Idi alimwambia Aziza kwamba aongee na mdogo wake aache kutumia hizo dawa. Sawa shemeji, ila niachie nikae naye tu leo na kesho hivi ili niongee naye kwa kina. Alisema Aziza na kumshangaza hata Ashura mwenyewe. Idi akamwacha mke wake hapo na kuondoka zake. Aziza, unadhani ni kweli natumia dawa mpaka uniambie kwamba nikae hizo siku mbili nzima tena bila hata kumwambia shemeji? Unadhani kwamba atakuelewa? Akauliza Ashura kwa mshangao mara baada ya kuhakikisha kwamba mume wake ameondoka. Ni kweli mume wa Aziza ni mkorofi na ni mbinafsi. Hii inatokana na asili ya kabila la sehemu hiyo anayotokea. Sitoitaja kwa sasa hivi, ila ni sehemu ambayo inatokea familia moja ya watu wenye vipaji vya muziki kule Zanzibar, japo kwa sasa hivi wanafanya shughuli zao jijini Dar es Salaam. Mdogo wangu, imekuwa ni kama bahati kwako. Kuna mtu alikuwa anakutafuta wiki yote hii. Nikasema kwamba nisikwambie kwa sababu ya usalama wa ndoa yako, lakini leo nadhani kwamba ndo nafasi yake ya kuweza kusalimia. Alisema Aziza kwa akiwa anatazama simu yake na kutazama muda, ilikuwa imeshatimia saa 4 usiku, kwa maana ilishapita masaa mawili toka afike kwa dada yake. Na dakika 10 baadaye mlango wa mbele wa nyumba yako umegongwa. Haya sasa nenda kafungue mlango ujionee maajabu, alisema Aziza huku akiwa anaingia chumbani kwake akimwacha Ashura anatizama mlango kwa macho ya tahadhari. Ni nani huyo dada? Mbona unanitisha sasa? Akauliza Ashura kwa sauti yenye nusu woga nusu furaha, maana licha ya kuto kujua mtu huyo ni nani, lakini pia alijua fika kwamba dada yake hawezi kumuingiza kwenye matatizo kwa kumkutanisha na mtu mbaya. Kafungue mlango bwana, maswali ya nini? Alisema Aziza akiwa anajifungia chumbani kwake, na hapo kikasikia kicheko cha kiume kutoka nje ya nyumba. Ni kicheko ambacho kilikuwa ni cha kawaida tu, yani cha kirafiki. Sauti ya kicheko haikuwa ngeni masikioni mwa Ashura. Ni kama Ashura alitambua kile kicheko ni cha nani, maana alikimbilia mlango na kufungua kwa haraka sana, kisha bila kuuliza kama amemkumbatia mwanaume aliyekuwa pale mlangoni. Naye akamkumbatia na bila kungoja wakaanza kupeana juisi ya kikubwa, yani walikutanisha midomo yao na kuanza kulambana ndimi zao, kitu ambacho kilidumu kwa dakika nzima, na kabla hawajaachiana na kutazamana usoni. Jamani Shabani, umekuja lini na mbona ulikuwa unitafute? Au uliamini kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa nataka kuolewa na yule mpuzi? Akauliza Ashura kwa sauti ambayo ilikuwa ina furaha iliyopitiliza, ikikaribia kabisa kuangua kilio. Ukweli ni kwamba siku chache zilizopita Aziza alikutana na Shabani akiwa na wiki toka ingie kisiwani Unguja, akijaribu kumsaka Ashura ambaye licha ya kuwa ni mwanamke ambaye hawezi kumsahau, lakini pia alimtafuta kama rafiki wa zamani. Lakini Shabani kwa kuona kuwa Ashura muda mwingi anakuwa nyumbani huku yeye akishindwa kufika pale nyumbani kutokana na watu kufahamu uhusiano wao wa zamani, na ndipo Shabani alipokuwa amemsaka Aziza ya dadake na Ashura akimwomba amsaidie kukutana na Ashura. Kitu ambacho Aziza alikataa kata kata. Shabani, nafahamu kwamba Ashura mpaka leo anakupenda na pengine na wewe pia unampenda, tatizo yeye ni mke wa mtu. Na wewe ukitaka kujadiliana ukaamua kumkimbia tu mwenzio. Hakuwa na jinsi kama na Idi. Mimi siwezi kufanya dhambi hiyo, alisema Aziza ambaye leo hii akajisaliti na kuvunja katazo lake. Hii ilikuwa ni baada ya ujio wa mdogo wake ambaye anamtunzia siri nyingi sana. Hata yeye madhaifu ya mume wake kitandani yeye pekee ndiye ambaye alikuwa amemweleza.
Aziza akiwa ameumizwa na kile alichokuwa anafanyia mdogo wake, akaamua kutuma ujumbe kwa Shabani kumweleza kwamba Ashura yupo pale nyumbani kwake, na alipofika Idi, yeye ndiye alikuwa amemzuia Shabani asije pale nyumbani mpaka Idi aondoke, na ndio maana akamweleza Idi kwamba atakaa na Ashura kwa siku mbili ili amkanye tabia ya matumizi ya dawa za kuzuia mimba. Kwa kifupi, siku ile na siku inayofuata Ashura hakulala kwa dada yake. Zaidi alilala na Shabani kwenye hoteli fulani ndogo pale Mkunazini, maji machafu. Walipeana dudu kama wameanza leo. Kisha akamrudisha asubuhi kwa Vespa yake mpya kabisa na kumfuata tena jioni kwenda kufaidi mzigo. Siku ya tatu Idi akamfuata mke wake na kurudi naye nyumbani, huku mke wake huyo akiendelea kuwasiliana na Shabani ambaye kwenye simu yake alimwandika kwa jina la Aziza. Hii haikuwa mwisho wa kukutana kupeana dudu. Ashura alijitahidi kadri alivyokuwa anaweza ili kukutana na Shabani na kupeana dudu, na walikuwa wanakutana mara kwa mara, hasa muda ambao Idi akiweko dukani maeneo ya Darajani. Wiki tatu mbele, Shabani ambaye kwa sasa hivi alikuwa na biashara kubwa tu ya uuzaji wa baskeli zilizotumika toka nje ya nchi, akiwa amefungua maduka mawili na kuweka wafanyakazi, akaelekea Dar es Salaam ambako pia alikuwa na maduka mawili pale Kariakoo, moja likiwa la baskeli na jingine likiwa la kompyuta zilizotumika. Kipindi hicho tayari Idi alikuwa ameshapata tetesi za kurejea kwa Shabani hapa kisiwani. Mwanzo ilimpa wasiwasi sana na hofu ya kuachwa na mke wake na kuanza kumnyemelea mke wake. Na hofu ya kuachwa na mke wake na kuanza kumnyenyekea mke wake ambaye aliamini kwamba hakuwa anajua chochote kile kuhusu ujio wa Shabani, na aliombea asijue, maana alijua namna mwanamke wake alivyokuwa anampenda Shabani. Hakika ujio wa Shabani ulimnyima raha sana Idi. Furaha iliibuka upya mwezi mmoja na nusu mbele, mara tu Ashura alipokuwa ameanza kubadilika kitabia na kimwili, akionyesha dalili za wazi kabisa ujauzito. Haikuwa furaha ya Ashura peke yake, ila ilikuwa ni furaha ya watu wengi sana, huku Idi akiondokewa na shaka la kuporwa mke na Shabani. Hakika ilikuwa ni furaha ya ukoo mzima wa kina Idi, na kuanzia Idi mwenyewe, ndugu jamaa na marafiki zake ambao sasa walitarajia mtoto wa kwanza katika familia ya wapendwa wao. Lakini wao kujua kuwa kuna mwanaume mwingine ambaye anafurahia ujio wa mtoto huyo, akiwa kama baba wa mtoto huyo aliyempata toka mwanamke ambaye alimpenda kuliko wanawake wote aliwahi kutembea nao, yeye akiwa ni baba halisi wa mtoto huyo. Huyu kijana ni Shabani, kijana ambaye toka siku alipokuwa amepata habari kwamba kile alichokuwa ameambiwa na Idi kilikuwa ni uongo na kwamba Ashura hakupenda kuolewa naye, akapanga kulipiza kisasi, na kisasi chenyewe ni kuzaa na Ashura akiwa bado mke wake. Japo alikuwa na nia ya kuishi pamoja baada ya Ashura kuachana na Idi. Huwezi kuamini toka wakati huo mpaka sasa hivi wameshazaa watoto wawili, na huu ni ujauzito wa tatu, na wanaendelea kukutana mara kwa mara wakipeana dudu wanavyotaka wenyewe. Lengo likiwa ni kwamba ipo siku Ashura ataomba talaka kwa Idi na kuolewa na Shabani. Famasiala nini? Acha mchezo wewe. Naam, saa 8 kasoro za mchana, Jang'ombe kwa Sudi, nyumbani kwa mzee Makame. Nyumba ambayo ilijali wanawake wazuri toka mama zao mpaka wale wadogo kabisa ambao ni wajukuu. Midai palikuwa kimya kabisa. Maradhi na mke mwenzie kila mmoja alikuwa chumbani kwake amejipumzisha. Anawaza la kwake. Mzee Makame alikuwa yuko uani amekaa kwenye kiti chake cha uvivu chini ya mti mkubwa wa mwembe, anasoma kitabu chake cha Tembele la Uani toka kwa mwandishi Mbogo Edgar. Lakini sio Edgar huyu, barozi wa Mbogo Lendi. Mariam na Zuhura walikuwa kwa chumbani kwao wakiwa wanatizama video za ngono ambazo ziliwafanya watamani kupata wanaume wenye uwezo wa kunyandua kwa muda mrefu kama wale ambao wanaona kwenye vile video katika simu zao. Mwenzio natamani siku moja Mahidhi aninyonyi kama huyu hapa anavyonyonya hapa, alisema Zuhura, ambaye ilisikika sauti kwa chini sana iliyokuwa imeelemewa na pumzi nzito iliyokuwa imeelemewa na uchu wa kupewa na dudu. We unishindi mimi, lakini najua Maazi hawezi kuninyonya, ila kama nikimpata mwanaume wa hivyo nitampanulia kwa nguvu hatari, alisema Mariam pasipo kujali kwamba anaongea na mdogo wake ambaye ni kama rafiki yake. Hata mimi nikimpata namwacha kabisa Mahadhi. Kwanza mtu mwenyewe hata kufanya kwa anafanya kidogo, alisema Zuhura, huku hilo likiwa ni tatizo la kila mmoja wao. Achana na wawili hawa, twende chumbani kwa Muksini. Tunamwona Muksini akiwa anafungua mlango na kutoka nje ya nyumba akiwa ameshajiandaa vyema kabisa kuvalia ile kanzu yake ya jana na sendo zake zile zile, bila hata kusahau barakashia kichwani mwake. Anaenda moja kwa moja nje kupitia sebleni. Muksini anatokea kibarazani ambako anamkuta Zahara alikuwa amevalia gunia lake la jana na viatu vyake vizuri, ametulia na watizama akina Adija ambao walikuwa wanachezea tu vimidoli alivyokuwa amewaletea jana. Dada mwenyewe yuko wapi? Anauliza Muksini. Yupo chumbani, anasema kwamba nimsubiri huku.
Amalizie kuvaa, alijibu Zahara. Ni kweli Radhia yuko chumbani, lakini sio kwamba Radhia alikuwa anavaa. Ukweli ni kwamba Radhia alikuwa amechuchumaa mle chumbani kwake, amejifunika shuka lake huku ndani akiwa yuko uchi kama alivyozaliwa. Moshi mwingi wa udi ulikuwa unafuka kutoka ndani ya ile shuka. Kigaa kilichokuwa kinafuka moshi kikiwa kipo katikati ya usawa wa kitumbua chake, ambacho kingelikuwa ni pua au mdomo kingepata tabu sana kuingiwa na moshi wenye manukato ya udi mzuri ambao alikuwa ameununua masaa kadhaa yaliyopita. Radhia mkono alikuwa ameshikilia lile gauni lake jipya na ile chupi yake aliyokuwa ameichagua asubuhi. Alikuwa amekaa kwa muda fulani hivi mle ndani ya shuka kabla hajatoka na kuanza kuandaa, kisha akachukua kanga moja ambayo aliona ni wafadhali na kuiweka kwenye mkoba sambamba na chupi moja mpya pasipo kujipodoa kwa namna yoyote ile. Akametoka nje na kuungana na wadogo zake, kisha safari ikaanza kuelekea upande wa Kilimani pasipo kujua kwamba kuna mtu yupo sehemu anawatizama. Bana. Edgar Frank Nyati, kijana mwenye umri wa miaka 26, akiwa amemzidi mwaka mmoja tu mwanadada Radhia, mtoto wa tatu wa bwana Frank Nyati, akasiri wa zamani wa MLA, yani Mbogo Land Army, huku akiwa ni mdogo wa mwisho wa kamanda wa kikosi cha ARR Deusi Frank Nyati kule LS Base. Kuelewa yote haya msikilizaji, sikiliza simulizi ya Nyuma ya Mlango wa Adui, utapata kuijua hii familia kwa uzuri sana na hivi vyo ninavyokutajia. Pia Edgar alikuwa na dada yake ambaye sasa alikuwa ni mwalimu wa mpira wa kikapu kwenye timu ya chuo cha Queen Tausi, na yeye ndiye aliyemfanya Edgar apende kucheza mpira huo, wote wakiwa wanafanya maisha yao nchini huko Mbogoland. Edgar mwenye elimu kuu ya ulinzi wa kimataifa akiwa na ngazi ya masters ya usalama na mahusiano ya kimataifa alipewa nafasi ya kwenda kuwa balozi nchini Tanzania katika visiwa vya Zanzibar, ikiwa ni utangulizi wa majaribio ya kuona kama itafaa kuwa na ubalozi katika kisiwa hicho. Edgar akiwa na miaka miwili kazini tayari alikuwa na nyumba kubwa na miradi kadhaa hivi nje ya nchi yake, na alikuwa anaingiza fedha nyingi sana. Chanzo ikiwa ni mtaji wa fedha kutoka kwa babake na kakake pia. Lakini licha ya baraka alizokuwa nazo, alipenda sana kuwa na mke kama wa kaka yake ambaye mara zote hucheza pamoja na kutaniana, wakicheka na kufurahi kweli kweli, na sehemu pekee ambayo aliamini kwamba anaweza kupata mke ni nje ya nchi yao. Sio kwamba nchi yao haikuwa na wanawake wazuri, labda nikudokeze tu, mpaka wakati huo mwanamke mzuri kuliko wote Afrika, huku akishika nafasi za juu katika dunia, alikuwa anatokea nchini Mbogoland, na alikuwa ni Malkia Vasilisa. Japo aliishi na kukulia Tanzania, ila ni mwenye asili ya Mbogoland. Habari yake inapatikana kwenye mkasa wa Umepatia Lakini Nauma utakao kujia mwishoni mwa mwaka huu, baada ya kutoka simulizi ya Asali Haitiwi Kidole. Tatizo ni kwamba wanawake wa nchi yao licha ya kuwa ni wazuri na wenye kuvutia, ila walikuwa ni wanyenyekevu sana, na walikuwa wamelelewa na kukulia katika mawazo ya kwamba wao wameumbwa kwa ajili ya kumtumikia mume, na ukiachilia jukumu la kuhudumia mume na kumzalia watoto, pia waliamini katika kutunza heshima yao na ile ya waume zao, kitu ambacho kilipelekea nyumba nyingi kukosa furaha na vicheko. Muda wote ungesema kila nyumba ina mfalme na mke ni kijakazi wa mfalme, kwa jinsi ambavyo mke alivyokuwa anamnyenyekea mume. Lakini toka alipokuwa amefika Tanzania miezi kadhaa iliyopita, licha ya kukutana na wanawake wengi walioonyesha dalili za kumtamani, huku yeye ikiwa ni mmoja kati ya kitu ambacho hakipendi sana mwanamke kumtamani kutokana na wazifu au mali alizonazo. Sasa anakuja kumwona Radhia kwa mara ya kwanza pale Maisala, kabla hajajua kwamba ni dada wa Muhsin, alijikuta kama amevutiwa naye sana, maana alimuona ni msichana mwenye kila kitu ambacho anakipenda sasa kwa kumtazama muonekano wake. Na mbaya zaidi, anakuja kugundua kuwa ni mwanamke mwenye sifa ya nidhamu na tabia njema, mwanamke ambaye ana aibu na aiba. Mama anasema asante sana kwa viatu vya mwe. Ilikuwa ni sauti tamu yenye utulivu mkubwa na nidhamu ya hali ya juu, sauti ambayo Edgar anaikumbuka mara kwa mara. Licha ya kujitahidi kumzoea Radhia kama msichana wa kawaida au pengine kuachana naye tu kwa kigezo cha dada wa rafiki yake, lakini bado aliona kuwa moyo wake unazidi kumpenda mwanamke huyo ambaye ana mvuto wa kipekee moyoni mwake na wa kufikiria tatizo lake la kutokushika ujauzito. Kuna wakati Edgar anashika simu ampigie mwanamke huyu ili waongee mawili matatu kuhusu mapenzi, ikiwezekana aweke wazi hisia zake, lakini moyo wake unasita. Kilichomvuruga zaidi ni siku ya afra ya Ikulu, siku ambayo Radhia alipendeza kwa nguo ambazo alikuwa ameagiza zikanunuliwa kwa ajili yao, kiasi cha kuona kwamba endapo kama wataendelea kuonana mara kwa mara inaweza kuleta shida kwao. Akazingatia kisiwa hiki kina utaratibu wake kuhusu watu kuingia kwenye mapenzi, na yeye kama barozi hakutakiwa kuvunja utaratibu huo. Hivi karibuni alikuwa anahisi kama vile anaanza kumpenda. Ila alipofikiria swala la dini, akaona ingelikuwa ni ngumu kidogo kumshawishi mwanamke huyu kwenda kufunga naye ndoa ya kimila ambayo kwao ndio utaratibu wao. Lakini yote kwa yote alijikuta akiwa anafurahia ukaribu wao, na pia alipenda kuona familia ya kina Muksini wakiwa na nufaika kwa ukaribu wao. Ikiwa ni atakachokifanya rais baada ya kupata taarifa za mzee Abed, na pia yeye kumsaidia Muksini kwenda kusoma nje ya nchi na kumsaidia Muksini kwamba atacheza timu moja kubwa ya mpira huo huko nchini kwao. Kikubwa kilichokuwa kinamhamasisha ni hadithi ya Radhia kuhusu maisha yake ya nyuma. Kilichomgusa zaidi ni ile kuona mwanamke mdogo kama Radhia tayari ameshapewa talaka akishutumiwa kwamba hazai. Sasa leo hii wakati akiwa ameshafanya njama ya kumkwepa kwa kumweleza Radhia kwamba hatoambatana nao kwenye matembezi kwa sababu angelikuwa anafanya mazoezi, lakini Radhia anamueleza kwamba alikuwa anahitaji kuonana naye, ya kwamba ana ujumbe kutoka kwa wazazi wake. Ukweli ni kwamba japo alikuwa amemjibu kwa haraka bila kusitasita, lakini ukweli alikuwa ameanza kujipanga kimawazo, kihisia ili kuweza kushinda moyo wake, asije akathubutu kuomba kitumbua au hifadhi kwenye moyo wa Radhia. Ila aliondoa wasiwasi na shaka juu ya hilo kwa sababu aliamini kwamba wakina Zahara na Muksini wakiwepo asingeweza kutamka lolote lile ambalo lingemvunjia heshima yake. Kitu ambacho ni lazima ukifahamu kwa Edgar ni kwamba alishawahi kutembea na wanawake wawili tofauti kabla hivi sasa, na wote ilikuwa ni wakati yupo chuo huko Ujerumani, wakati akiwa anachukua degree ya kwanza. Na kama ujuavyo mambo ya wazungu bwana, pale wanapokuwa wameamua kupeana dudu, huko ndiko alikokuwa amejifunzia kunyanduana, kitu ambacho hakuwahi kukifanya tena mpaka leo hii. Sawa eh? Sema sawa. Twende kwa upande wa Ashura ambaye mara tu baada ya kuachana na mume wake pale Michenzani tobo la pili, alipopandia gari la uwanja wa ndege kufikia Kiembe Samaki, alipita vituo viwili tu kabla hajashuka na kumkuta Shabani akiwa anamsubiri. Ashura akiwa amejivika nikabu, alipanda kwenye Vespa ya Shabani na safari ikawa imeelekea nyumbani kwake Mlandege, huku njiani wakiongea na lile sasa wakiwa wanapanga jioni ya ile siku waende kwenye tamasha la taarabu Bwawani Hotel. Akiwa hajui kwamba mke wake anapeleka kitumbua kwenda kukandwa na mtu anayejiita mwenye mali, Bwana Idi alikuwa yupo kwenye baskeli yake amejibanza sehemu, anamwona Radhia alikuwa amependeza kweli kweli, tena kwa nguo za gharama ambazo yeye hakuwahi kumnunulia licha ya kuishi naye miaka miwili. Akiwa na wadogo zake wanatoka nyumbani na kuanza kutembea kuelekea upande wa mjini kupitia upande wa Gaimkana. Wanaongea na kucheka, ni wazi kabisa walikuwa wanaenda matembezi ya Idi, ikiwa ni siku ya mwisho ya tatu ya sherehe hizo. Haikuwa tegemeo lake kuona Radhia akiwa ameambatana na wadogo zake. Hii ilimfanya Idi awe katika hali mbili tofauti. Ya kwanza, alikuwa anafurahi kwa kujua kuwa Radhia alisema uongo pale alipomwambia kuwa anaenda kwa mpenzi wake, maana asingetoka na wadogo zake. Hivyo Idi alifurahi kuona kuwa Radhia hakuwa na mpenzi yoyote yule. Lakini licha ya kutua mzigo mzito wa wivu, Idi pia alilaumu kuona Radhia yupo na wadogo zake. Asa Muksin ambaye angeweza kuonesha wazi wazi kutokupendezwa na kitendo cha yeye kumfuata Radhia wakati alishamwacha, na wao wanalijua swala hilo ambalo liliumiza sana familia nzima ya mke mdogo wa Bwana Abedi pamoja na mzee Abedi mwenyewe. Hakuwa na ujanja zaidi ya kuwafuata taratibu tena kwa mbali pasipo wao wenyewe kumuona, akiwa na imani kwamba kuna sehemu atapata nafasi ya kumpata peke yake na kuongea naye vizuri, ili ikiwezekana leo au na kesho, basi mke wake akiwa kwa dadake wapate kuburudishana wakikumbushiana ya zamani. Dakika 15 Idi yupo nyuma ya kina Radhia bado akiwa anafuatilia, na sasa walikuwa wamefika Gaimkana. Akamwona Radhia akiwa anavuka barabara pamoja na wadogo zake ambao anawapatia fedha na simu, kisha wakina Muksin wanapanda gari linaloelekea mjini. Hapo Idi kengele ya tahadhari ikawa imegonga kichwani mwake. Anahisi kuwa Radhia anaelekea kule alikuwa amesema kwamba anaelekea, hivyo akaamua kuwahi pale alipokuwa Radhia ambaye sasa alikuwa anavuka upande wa pili wa barabara. Lakini haikuwa bahati ya Idi, maana wakati huo wote inatokea gari dogo la abiria chai maharage. Radhia anaingia kwa haraka huku Idi akiwa anaiachia baskeli yake chini na kukimbilia gari hilo kwa lengo la kumtaka Radhia ashuke ili waongee na kukubaliana, lakini anachelewa na gari hilo tayari limeshaondoka. Idi akiwa amesimama pembeni ya barabara analitazama lile gari ambalo linaenda kusimama umbali wa mita kama 100-400 hivi, na anamuona Radhia anashuka na kupotelea pembeni ya barabara. Mshenzi huyo mwanamke, kumbe ni kweli anaenda kwa mwanaume, anajisemea Idi kwa sauti yenye hasira kweli kweli. Idi anatembea kwa haraka na kukuta baskeli yake ambayo alishindwa kuipanda kutokana na kilima kuelekea upande ule ambao kuna nyumba za watu wenye mamlaka makubwa sana hapa nchini, ikiwa ni pamoja na ikulu ya rais wa Zanzibar, huku moyo wake ukiwa unamuuma kwa wivu kweli kweli.
Turudi Jang'ombe kwa Sudi, nyumbani kwa mzee Makame, bado hali ya utulivu ilikuwa imetawala. Ni watoto watatu pekee ambao walikuwa nje wanacheza. Mke mkubwa na mke mdogo bado walikuwa vyumbani mwao wamepumzika, ukimwacha Mama Mariamu ambaye alikuwa amelala usingizi, lakini Mama Radhia alikuwa macho akitafakari kuhusu binti yake Radhia. Kwa mtazamo wa nje tu, Radhia alikuwa ni binti mwenye umri ambao ungefaa kuanza maisha au kuchumbiwa, maana sasa ndo kwanza alikuwa anatimiza miaka 25. Lakini kiundani kabisa tayari binti huyo alishaolewa na kuachika. Maana yake ni kwamba tayari alishaingia kwenye maisha muda mrefu na tayari alishaonja machungu ya ndoa pasipo kuonja upande wa pili wa utamu wa ndoa. Hakika Radhia licha ya kupitia manyanyaso na masimango katika umri mdogo, lakini bado alijitahidi kutunza heshima yake, tofauti na wanawake wengine walioachika kama yeye ambao hujikatia tamaa na kuanza kwenda hovyo na wanaume kiasi cha kudharaulika. Lakini kwa sasa hivi Radhia anamwona binti yake kama vile anaanza kuzama kwenye penzi na kijana ambaye anatambulishwa kwake kama rafiki wa Muhsin. Kijana ambaye licha ya kwamba hata yeye mwenyewe bado hajamuona, lakini ameonyesha kumpa furaha binti yake na kumfanya ashindwe kutulia nyumbani kwa siku tatu mfululizo. Radhia anakosa la kusema wala kuamua. Zaidi anaamua kumwachia mwenyewe Radhia ambaye anaamini kwamba anajitambua, anachofanya yeye kumwombea tu kwa Mungu. Urafiki wake huo uwe na manufaa kwa binti yake huyo hapo baadaye. Tukitoka chumbani kwa Radhia sasa tunaingia chumbani kwa kina Mariam na Zura ambako tunawakuta wawili hawa wamejilaza kitandani huku macho kwenye simu zao wakiwa wanatazama video za ngono, macho yakiwa yamewalegea kama wamevuta bangi. Kila mmoja mkono mmoja uko ndani ya chupi yake. Viganja vimelala kwenye shamba la bibi huku na vidole viwili vya kati vikiwa vimejaa karibu kabisa na kisima cha maji ya chumvi vilivyochafuka kwa maji ya utelezi. Vidole vilikosa utulivu na kuacha vikune kunde zao taratibu kabisa. Kila mmoja hakujali kama kuna mwenzie mle ndani. Bila shaka ni mchezo waliozoea sana. Ni kweli mchezo ulikuwa umeanza miaka mingi sana, hasa kipindi kile Zura alipokuwa amevunja ungo na kukuta dadake akiwa tayari ameshapevuka miaka miwili iliyopita, kipindi ambacho walikuwa wanaoga pamoja. Mchezo ukawa mtamu zaidi mara baada ya kuachiwa chumba chao peke yao wakati dada yao Siwema alipokuwa ameolewa, wakati Radhia akiwa ameshaolewa pia. Na ndio maana hata Radhia alipokuwa ameachika hakutaka kulala naye chumba kimoja. Wakamshawishi mama yao Radhia akalale na watoto ili wao wajiachie wenyewe wadumishe michezo yao ya kujikuna kunde kila walipokuwa wanajisikia. Achana na huo ujinga, twende uani chini ya mwembe ambako tunamkuta mzee Abedi Ali Makame akiwa ametulia tu kwenye kiti chake. Ameshika kitabu ambacho alikuwa anakisoma, badala yake akiwa amekifunika huku akiwa ameelekeza macho mbele. Ni wazi alikuwa anawaza na kutafakari jambo kwa kina. Ni kweli mzee Makame alikuwa anatafakari kuhusu mwenendo wa binti yake ambaye kiukweli anajilaumu kumwozesha kwa kijana Idi, yani mtoto wa mzee Kiparago ambaye alikuja ghafla kutoa barua ya posa kipindi ambacho binti yake alikuwa anashawishi yeye na mke wake kwamba wamruhusu akasome huko Dar es Salaam. Ni kweli kwa kipindi kile waliweka ugumu katika kumruhusu akasome huko Dar es Salaam, wakihisi kwamba ataenda kubadilika kitabia na kuwa tofauti na vile alivyokuwa mwanzo. Hata ilipokuwa imetokea kuchumbiwa, wakaruhusu aolewe ili asiharibu sifa yake. Mwalimu Makame anajilaumu kwa kuruhusu kijana huyo wa hovyo kuruhusu amchumbie binti yake na kukaa naye miaka miwili kisha kumwacha kwa kashfa na manyanyaso. Lakini toka jana mzee Abedi Makame ameanza kuona dalili za mafanikio kupitia binti yake, japo hakuwa na imani ya kuwa binti yake ataolewa na barozi kutoka nchini Mbogoland, maana ni kawaida kwa vijana kupeana utamu kama burudani kisha kila mmoja kuendelea na mambo yake, na ukichukulia watu wa kisiwa hiki huaga wanadharau sana mwanamke aliyeachika. Lakini aliamini kwamba kuna watu tayari wapo njiani kunufaika kwa hilo. Yaani Muksini ambaye angeweza kupata ufadhili wa masomo na timu ya kucheza mpira huko wa kikapu nchini Mbogoland. Pia manufaa yanaweza kuwa kwa binti yake Zahara ambaye angeenda kusoma Mbogoland. Endapo kama kakake angeenda huko na kupata timu ya kuchezea, hivyo wote wawili wangeweza kufanikiwa na kuleta neema nyumbani kwao. Mwalimu Abedi hakufikiria sana kuhusu yeye, maana elimu yake haikuwa na maana sana pale kisiwani kutokana na kukosekana kwa ardhi ya kilimo na ufugaji, japo alishasikia kwamba rais ameagiza apelekewe taarifa zake ofisini kwake. Na kiukweli yeye hakuwa na wasiwasi na taarifa zake, labda umri wake wa miaka 52, lakini vinginevyo hakuwa na tatizo lolote lile. Tuache huko. Kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumzia habari za kina Ashura na Shabani ambao midai walikuwa wako chumbani wakinyanduana kweli kweli, wakitumia mitindo mbalimbali ambayo inampa raha mjamzito. Kama ungemwona usingeamini kwamba ni yule mke mkubwa wa Bwana Idi ambaye alimueleza kwamba dokta amesema hatakiwi kuingiziwa dudu kitumbwani kwa usalama wa mtoto aliyeko tumboni. Hapo naomba tuelewane kidogo. Ukweli ni kwamba huwaga inatokea mwanamke kupewa angalizo hilo na dokta wake kutokana na matatizo mbalimbali, hasa kwa ujauzito mchanga au uliokomaa kukaribia kujifungua. Ni pale ambapo mama mjamzito anaweza kuwa na shida fulani katika ubebaji wa ujauzito. Lakini kwa Ashura ilikuwa ni mbinu ya uongo iliyokuwa inatumika kumnyima mume wake kitumbua, ikiwa ni agizo la mpenzi wake Shabani, mwanaume ambaye nilikudokezea kwamba ndiye mwanaume aliyekuwa amempenda kiukweli ukweli. Sasa turudi kwa Radhi ambaye baada ya kuacha wadogo zake wakiwa wanapanda kwenye daladala na kuelekea Forodhani, huku akiwapatia simu kwa maana alikuwa anahitaji kuwasiliana nao mida ya kurudi nyumbani, hakutaka warudi tofauti. Angeonekana kuwa nao angebanika kwamba aliwahama kumfuata Edgar. Pia aliwapatia fedha kiasi cha shilingi 20,000 na yeye akawa amebakiwa na shilingi 5,000, maana 25 alishaitumia toka asubuhi kwa mahitaji ya pale nyumbani. Alipanda daladala na kwenda kushuka karibu kabisa na kwenye ile geti ambalo jana alimuona Edgar akiwa anaingia. Radhia anasogelea geti taratibu, hofu na wasiwasi kwa imemtawala. Kichwani mwake alikuwa anauliza anachoenda kukifanya kwa Edgar, maana ukweli hakuwa na lolote lile la kwenda kufanya, na wazi kabisa alisema vile ili kujihakikishia tu kama Edgar hakuwa na mwanamke mwingine siku ile. Radhia anafikia geti akiwa bado hajapata jibu la kile anachoenda kukifanya kwa Edgar. Anasimama mbele ya geti, anataka kugonga mlango, lakini anashtuka kuona mlango mdogo unafunguliwa, na anasogea pembeni kidogo kumwangalia alikuwa anafungua mlango. Sekunde 5 zikatumika kufungua geti dogo lilikuwa limeshikizwa kwenye geti kubwa. Kisha kaibuka Edgar aliyevalia kaptula ndogo nyeusi na t-shirt nyeusi lilikuwa limekamata mwili wake chini, akiwa na kanabili za ngozi. Macho ya Radhi yanapata nafasi ya kuona vizuri mwili wa kijana huyo uliokuwa umejenga kimazoezi. Anawaza mambo mengi sana kwa muda mfupi. Anavuta picha amelala chali, huku kijana huyo akiwa yuko juu yake na amemkumbatia kwa nguvu sana, kifua chake kipana kimekandamiza matiti yake. Radhia hakuishia hapo, akavuta picha ya kwamba kiuno cha kijana huyu kimemkandamiza kiuno chake, huku dudu washa likiwa liko ndani ya kitumbo chake likiwa linaingia na kutoka kama vile mwichi ya pistoni ya injini inavyokuwa chakata kwenye kinu cha silinda. Kwa kuwaza hivi, Radhia alijikuta akiwa ameshashusha macho yake kwenye bukta ya Edgar usawa wa dudu, ambapo anaweza kujionea wazi kitu mfano wa ndizi kubwa hivi kiasi ilichokuwa imehifadhiwa sehemu hiyo na kujichora vyema kabisa kama imevaa kofia hivi. Radhia alishtuka na kuinua uso wake kumtazama Edgar usoni, macho yake kama yamekutana wote akatabasamu. Oh, Radhia, umekuja na usafiri gani na wengine wako wapi? Akauliza Edgar huku akiwa anatoka nje ya geti. Wametangulia Forodhani, nitawafuata nikitoka hapa, alisema Radhia huku anatazama chini kwa aibu akishindwa kumtazama Edgar. Edgar anaonekana anavyokuwa anamtazama Radhia kwa macho ya mshangao na matamanio juu. Kwa nini kuja nao? Ningewapa usafiri wa kwenda Forodhani, akauliza Edgar ambaye macho yake hayakuacha kumtazama Radhia. Sikutaka kukusumbua na watoto maana leo unatakiwa kufanya mazoezi, sitoshe na mimi hata mimi sio mkaji sana, alisema Radhia ambaye alikuwa anaongea kwa aibu, sauti yake inakuwa tamu maradufu eti. Ni kama Edgar anawaza kitu. Kwa nini Radhia watanguliza kina Muhsin halafu yeye aondoke peke yake? Au anataka kwenda kwa mtu wake nini? Anajiuliza Edgar ambaye anahisi kiwivu kinaanza kusokota moyoni mwake. Hapana Radhia, haihusiani na mazoezi. Kuna magari 6 humu ndani. Ungeweza kutumia moja labda kama una mizunguko mingine ambayo unahitaji kuwa peke yako, alisema Edgar, japo alionekana kutabasamu lakini moyoni mwake alikuwa na wasiwasi na wivu. Radhia anaumia kuona Edgar anamuhisi vibaya. Wala sina sehemu yote ya kupitia, maana ungelikuwa una mazoezi tungeenda wote ujione, alisema Radhia ambaye hakutarajia kuongea hivyo. Sidhani kama mazoezi ni muhimu sana kwa leo kuliko kukusindikiza, lakini sio kwa ajili ya kuchunga, ila kwa sababu tunajisikia raha sana kuwa karibu na wewe, alisema Edgar huku akiwa anamtazama Radhia. Kwa maneno Radhia alikuwa anajihisi raha isiyokuwa na kifani aise, na kujikuta akiwa anacheka tabasamu kwa nguvu huku anamtazama Edgar. Macho yake kama amekutana Radhia anakuwa ni wa kwanza kukwepesha macho yake. Acha kunipamba bwana, wajisikia raha gani kuongozana na mimi? Alisema Radhia kwa sauti iliyokuwa imejaa na aibu. Ni kweli Radhia, tena leo kuna tamasha la taarabu. Kama ungenipeleka pamoja na wewe ningefurahi sana. Watu wote wangetutazama sisi tu kwa jinsi ambavyo umependeza, alisema Edgar kwa sauti ya utani. Hapo Radhia akahisi mwili wake umsisimka kwa maana kwa miaka mingi sana alitamani kuhudhuria tamasha la taarabu, lakini achilia yale madogo yalikuwa yamefanyika sehemu kama Gaimkana au sehemu nyingine za kawaida, hakuweza hata kuhudhuria. Ni wewe tu ukitaka naweza kuomba kwa mama nikusindikize, alisema Radhia kwa sauti iliyokuwa imejaa aibu. Ukweli Edgar alishawahi kwenda kutazama tamasha la muziki huu tena mara mbili, yote akiwa na hadhi ya VIP, lakini alikuwa anaenda na walinzi wake tu. Hivyo leo aliona ni nafasi ya kwenda na Radhia, akafurahi kama wanavyofurahi wengine wanaenda na wapenzi wao. Sawa basi, njoo ndani hapa unipe ujumbe kutoka baba, kisha nijiandae tu kaangalie nguo za kwenda nazo kwenye tamasha, kisha Tukawafuata kina Muhsin. Alisema Edgar huku akimshika mkono Radhia na kumuongoza kuingia ndani, kitendo ambacho kilimsisimua Radhia alikuwa ananukia udi mwili mzima mpaka shambani kwa bibi. Ukweli ni kwamba wakati wote huo hawakujua kuwa kuna mtu alikuwa anawatizama huku anakuja na baskeli yake. Akiwa na kuumia roho pale alipokuwa anaona akiwa anaingia ndani huku Radhia akamshika mkono, kitu ambacho hufanywa na wapendanao au ndugu wa damu, maana mwanamke hakuruhusiwa kugusana na mtu ambaye sio mume wake au sio ndugu wa damu. Mshenza Radhia. Yaani anafanya mambo ya kijinga namna hii. Kwa nini akusubiri kwanza? Yaani mpaka anaamua kujizalisha namna hii. Anajisemea Idi kwa sauti ya uchungu mwingi sana huku akiwa anasimama na kushusha pumzi ndefu. Hapana, nitasubiri hapa hapa mpaka atoke. Lazima nimchukue kutoka kwa huyu mjinga. Alisema Idi huku akiwa anatafuta sehemu yenye kivuli na kupumzika, macho yake kwenye lango lile la jumba alilokuwa ameingia Radhia. Jamani. Noma na nusu. Radhia anaingia ndani ya uzio wa jumba hili kubwa sana lililokuwa limejengwa kwa ramani ya makazi ya kisultani. Nje kulikuwa na eneo la wazi lenye bustani na maegesho ya magari ambayo sasa yanaonekana ni magari 6. Moja pekee likiwa ni basi dogo aina ya Toyota Coaster lenye rangi ya kijivu lenye namba za usajili za Zanzibar. Huku mengine matano yakiwa ni meusi, manne yakiwa ni Toyota V8 zenye namba za usajili za kijani na njano, na moja likiwa ni BMW lenye namba za usajili za Zanzibar nalo likiwa ni jeusi. Wakati Radhia anashangaa hayo, ndipo akagundua kwamba ukiachilia walinzi wawili pale mlangoni, pia kulikuwa na watu wengine wawili wakiwa wamevalia suti nyeusi kama wale aliwaona siku ile wakiwa wanamsubiri Edgar kwenda Forodhani, na pia aliwaona siku ile Ikulu akiwa mita chache karibu na Edgar. Na wakati huo akatokea mwanamke mmoja ambaye kwa umri alikuwa amewazidi kidogo, ambaye aliwasogelea na kuwasalimia. Salamu mgeni wetu mwema. Ilikuwa ni salamu iliyokuwa imejawa na unyenyekevu iliyokuwa imetoka kinywani mwa yule mwanamke ambaye licha ya kuwazidi umri ila pia alikuwa na muonekano wa kupendeza sana, ambaye pia alikuwa amevalia gauni refu lakini hakufunika nywele zake, ambaye alisalimia kwa kuinamisha kichwa huku mkono wa kulia akiweka kifuani. Ilimshangaza kidogo Radhi ambaye ni mara ya kwanza kupokea ile salamu. Asalamu alaykum, alitikia Radhia huku Edgar akiwa anacheka kidogo. Dada Monica, naomba uingie mtandaoni, nilipie VIPA kwenye tamasha la taarabu. Usiandike jina langu. Zote mbili andika Radhia Abed. Alisema Edgar akimueleza yule mwanamke ambaye umri wake ulikadiriwa kwamba ni miaka 30 mpaka 32 au na 3 hivi. Radhia anamtazama Edgar kwa macho ya mshangao kwa akiendelea kumfuata kijana huyo ambaye alikuwa akiendelea kutembea kuelekea upande wa nyuma wa nyumba hii kubwa. Umejua jina la baba? Akauliza Radhia na kumfanya Edgar acheke kidogo. Hapo Radhia ambaye kabla hajapewa jibu alikumbuka kitu. Oh, kumbe jana niliwatajia jina. Alisema Radhia huku na yeye mwenyewe akiwa anacheka kidogo. Je, kwa sasa hivi ni babangu. Lazima nijue jina lake na wasifu wake pia. Alisema Edgar akiwa anaendelea kucheka na safari ikiwa imekomea kwenye eneo kubwa la nyuma ambalo lilikuwa na eneo kubwa lenye bustani ya maua na sehemu zenye miamvuli midogo midogo iliyokuwa imefunika viti na vitanda vya mbao ambavyo vilikuwa viko pembeni ya bwawa la kisasa la kuogelea, ni swimming pool. Wanachagua mwavuli mmoja wenye viti vilivyo vya uvivu na meza ndogo katikati. Mhudumu analeta juisi ya mabungo. Wamfahamu wakati jina lenyewe nimekutajia mimi? Aliuliza Radhia kwa namna ya kumkosoa Edgar huku akiwa anacheka cheka. Edgar naye akacheka kidogo. Anaitwa Mwalimu Abedi Ali Makame mwenye umri wa miaka 52. Ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto 12 kutoka kwa baba mmoja na wake watatu. Yeye akiwa ni mtoto wa mke wa kwanza wa mzee Ali Salum Makame. Alisema Edgar na kumfanya Radhia atoe macho kwa mshangao. Ngoja msikilizaji. Tatizo muda umeniishia katika sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Asali Haitiwi Kidole. Mwisho wa sehemu ya 4 ni mwanzo wa sehemu ya 5. Kumbuka tuna safari ya kwenda zetu kushuhudia tamasha la muziki ukoo wa taarabu, ambako pia Siwema naye atakuwepo, na amesema kwamba Radhia hawezi kufika huko, lakini cha ajabu ni kwamba mtaalamu wa kuitwa Edgar Mboga ameagiza tiketi mbili zikatwe tena ziandikwe kwa jina la Radhia. Bana, itakuwaje baada ya kukutana na Siwema katika tamasha hilo na kuonekana huko itakuwaje? Lakini mtaalamu wetu wa kuitwa Idi yuko pale nje anasubiri amuone Radhia akiwa ametoka ili aweze kumshikisha adabu. Kwa nini anakuwa amebadilika na kuwa na tabia za kushikana na wanaume ovyo ovyo? Ila ili bana. Sawa, mke wake yuko kule anaendelea kunyanduliwa na mtaalamu wa kuitwa Shabani, na unaambiwa kwamba ndo mpenzi wa kweli wa huyo mtaalamu wa kuitwa nani wa Ashura. Lakini mtaalamu anajua kwamba yeye ni dume la nyani Na watoto kama wawili sasa ndio anatafuta mtoto wa tatu, kumbe kuna mwamba ambaye anasababisha mambo yote hayo. Lakini unaambiwa kwamba wao wanaendelea kuzalishana tu kwa mume wake huyo ili tu kuja kumuumiza mwisho wa siku baada ya kujua, na siku atakuwa amegundua kwamba wale watoto sio wake, ndio siku atakuwa amedaiwa talaka na watu wataweza kuoana na kuendeleza mapenzi yao. Aisee, kisasi hatari kweli kweli. Mambo yalikuwaje? Lakini naambiwa kwamba Edgar Balozi yeye ni mtu mwenye taaluma ya mambo ya usalama, yani ni mwana usalama hatari sana ambaye amechukua mafunzo yake kutokea pande hizo za nchi mbalimbali, lakini pia ni kutoka chini ya majeshi ya Mbogoland huko, kwa sababu familia yake inaonekana ni katika ukoo ambao umetokea kwenye masuala ya majeshi tu. Umeambiwa kwamba sikiliza simulizi ya Mlango wa Adui utapata kujua mgawanyiko na mtiririko wa familia hii ya kina Bwana Edgar ndani ya nchi ya Mbogoland. Hayo na mengine mengi msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi Asali Haitiwi Kidole, kujua nini kiliendelea. Tukutane huko. Ciao.